Ni kanda ya Ziwa ya mamlaka, tukisimamia mikoa mitano ikiwemo Geita, Mwanza, Simiyu, Mara pamoja na Kagera. Lakini pamoja nayo mamlaka ya usimamizi wa bima imesambaa Tanzania nzima, kwa maana ya kwamba tumehakikisha huduma za mamlaka zinafikiwa, na huduma hizo ni pamoja na kusikiliza wananchi walio na changamoto mbalimbali katika eneo la bima, hilo la kwanza. Lakini pia ni kusimamia watoa huduma za bima kwa maana ya kuwasajili. Kwa hiyo nchi nzima tumehakikisha huduma za mamlaka zipo, tuko na kanda 10, lakini makao makuu ni Dodoma, lakini pamoja na Zanzibar, pamoja na kanda nyingine, kanda ya mashariki, kanda ya magharibi, ikihudumia mikoa yote ya Tanzania. Kwa hiyo tunafikika kwa namna hiyo, na huduma tulizo nazo, kwa mfano katika kanda ya Ziwa tunasimamia makampuni yetu ambayo yanatoa huduma aina za bima zote ikiwemo hasa bima ya kilimo. Na kwa sasa pia tuhakikishie wananchi sheria ya bima ya afya kwa wote imeanza kufanya kazi tangu mwezi wa 8, na hiyo sheria tunaisimamia. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi walio na changamoto mbalimbali maeneo hayo pia tutaweza kushirikiana na vyombo vingine kwa namna ya kuwatafutia ufumbuzi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wananchi kufika hapa kujifunza masuala mbalimbali hata juu ya masuala ya bima, lakini pia tuwataarifu pia wananchi kwamba Mheshimiwa Rais amesaini pia sheria ya bima za lazima ambazo zimeongezeka pia. Kwa hiyo tunaendelea kutoa bima maeneo hayo. Eneo hili la Geita na maonyesho kwa upekee tumekuja kuonyesha au showcase kwa wafanyakazi au wadau katika sekta ya madini kwamba soko la bima liko tayari kuihudumia sekta ya madini kuanzia wachimbaji wadogo wadogo mpaka wachimbaji wakubwa, lakini pia kutoa bima za kulinda vifaa vyao wanavyovitumia katika uchimbaji au wadogo wadogo na wakubwa. Lakini pia ziko bidhaa mbalimbali za bima ambazo tunajua zitawafaa pia au wachimbaji wadogo wadogo, hata bidhaa za kulinda afya zao pamoja na mambo yao mbalimbali. Lakini pia mamlaka imetoa miongozo mbalimbali na ulipwaji wa fidia endapo mtu anapata majanga, hasa wale wahanga wa ajali za barabarani. Ndio hayo ninayokueleza ndugu mtangazaji pamoja na wananchi kwamba wananchi wafike katika banda letu kupata elimu juu ya masuala hayo, lakini pia kujipatia bidhaa kwa kadri watakavyohitaji za bima. Na kama nilivyosema, tutakuwepo hapa mpaka tarehe 13 akiwepo Mheshimiwa Rais. Tutakuwa tukitoa elimu ya bima na kujibu maswali mbalimbali na kushughulikia kero mbalimbali katika soko la bima.
Madhumuni makuu ya kuja hapa, tumekuja maalum kwa ajili ya kutengeneza kijiji maalum cha bima kwa ajili ya kutoa elimu na kuwapatia huduma walaji wetu na wateja wetu wa bima, hasa katika upande wa madini na katika vyombo vya moto na bima nyinginezo za afya na vinginevyo. Kwa hiyo kijiji hiki kimekamilika kikamilifu kuhakikisha wewe mlaji na mtumiaji wa bima unapata huduma unayostahili kwa viwango na hadhi sawasawa na kile unachokitarajia. La mwisho ambalo tunatamani tunawaalika sasa katika ufunguzi wa wiki hii ya madini, karibuni sana muweze kuhudhuria katika kijiji chetu cha bima kwa ajili ya kupata huduma.